Kitu tumboni kinaingia, hakina kituo, hakina kituo, kinakwenda kinapita, kinaenda chooni. Sasa hicho hakiwezi kumtia mtu unajisi, bali yale yamtokayo mtu ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Mgani na nyinyi hamna akili? Ehe, mpende kwa akili yako yote. Na nyingine ehe, inaishia hapo. Asema hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Hebu angalia ile ya pili, kwamba anasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ameisha pale, hakuna roho, hakuna sijui akili, hakuna nini. Mpende jirani yako. Ya pili hiyo. Maanake ukishampenda Mungu na jirani yako utampenda. Sasa amri 10 zote amezipangua. Sasa ukifika kwa wenzetu wa dini zingine wa Sabato, wamebeba mpaka leo wamebeba lizigo la amri 10, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Anasema amri hizi mbili ndizo zimeikamata Torati yote na manabii. Maanake unakufundisha usiibe, usiibe wakati Mungu kama unampenda hapendi wezi. Kama unampenda mwenzio hutamuibia. Hivi kweli nakupenda wewe nitakuibia? Sema amen. Sema amen. Sasa wenzetu ambao bado wako kwenye Torati ya Musa, sisi tumeondoka kule. Torati iko ya Musa na wana wa Israeli. Sisi tukija huku amri mbili zinatutosha. Sema amen. Sema amen. Acha kutwishwa mzigo. Sasa wenzetu dini zingine, ikumbuke Sabato, ikumbuke. Sasa ninaikumbuka kwa vipi? Yesu ashakuja Bwana wa Sabato. Huyu anakuja na amri hizi. Kwanza hii ya pili ameitaja tu. Maanake nikishakupenda wewe Mungu, nitampenda na jirani yangu. Haleluya. Haleluya. Upendo ndio unakupa ukamilifu katika maisha yako ya wokovu. Unampenda Mungu kwa kiwango gani? Haleluya. Ndio maana nikasema hivi, utii. Yesu alipokuja kwenye mwili hapa duniani alikuwa mtii. Soma kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili kuanzia mstari wa 8. Anasema iweni na nia hiyo hiyo, kuanzia mstari wa 5. Kuweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo. Maana Kristo alikuwa mtii na hata mauti. Sema amen. Sema amen. Na Mungu ni mwaminifu. Kuna mahali alimwambia Daudi, tukasoma kwamba nimemwapia Daudi kwamba uaminifu wangu mimi Mungu sitaubadili kuwa uongo. Sasa hizo mbili, na mimi nimekujia na mbili. Kama Yesu, huu ni ufunuo. Yesu alikuja na amri mbili, na mimi nimekujia na mambo mawili kwa ufunuo yanayokamilisha maisha yako ya wokovu, ni utii na uaminifu. Haya mengine acha kubebeshwa bure mamizigo. Amri mbili zinakamilisha wewe kuwa sehemu ya Mungu. Na mimi nimekuambia vitu viwili vinavyokamilisha wokovu wako ni viwili tu. Haleluya. Haleluya. Ehe.